Kitu ya kudivert attention kama vile mitume walisema kudivert attention ama kuleta distraction hiyo. So unaona kama hapa huu mvulana Officer Dennis ameona ya kwamba yeye ni minor, amefocus na uminor wake ama under age yake, asha judge kuwa yeye ana kichwa, hana kichwa timamu, as in kichwa yake haiko sawa vile, anafaa kwenda rehab. Remember that kuanza kumchukua huu mvulana, kuanza kumpeleka rehab, kuanza kulipia deposit huko ama kulipia na kuanza kushughulika na huko, ita waste time, ina divert attention, tuna divert attention from the kutafuta Senior Dev ama the whereabout Senior Dev na kuanza kupeleka mtu rehab. Hizo ndio mitihani za zenye hawa watu wametuma ya kwamba distraction, yani nini, una divert attention, una divert attention. Ni mimi naona tu hivyo, mimi sijui, ni kuona tu, ni maoni, mtaniambia pale kwa comment section. Kuchukua huyu mvulana huyu mwenyewe ni mhalifu, alikuwa amepanga kuwaua wao kwanza, ampangiwa wakija washutiwe. Ndio mtu ambao unamfikirilia kumpeleka rehab kuliko kufikiria vile mtasaidia the whereabout, vile tutatafuta bibi ya OCS aseme ukweli ama hivi na hivi, tupate ukweli mbili tatu kutoka kwake. Si unaona vile inafaa tafutwe bibi ya Obanda pia mahali alipo, aseme mawili matatu anayoyajua, inakuwa mtu apelekwa rehab. Ni maoni yangu tu, mimi naona, sijui nyinyi mmeonaje. Ni maombi tu pia tunazidi kuomba hiyo spirit of distraction na nini na diversion hiyo itoke, manake inaleta mambo mengi juu mnaanza kuona vi distractions vinatokea from nowhere, mara hivi mara hivi, shida yani zinaanza kutokea ambazo hazijakuwa zimeanza kujileta. So mnaanza kuona sasa tu, watu wakianza kufocus kwa hizi shida itakuwa wanatoka kwa line, wanatoka kwa line. Unaona, inafaa mtu nini a stick kwa hiyo line, stick on your guns. Tulianza kufanya hivi iwe hivi, hizi vitu zingine zitakabidiliwa baadaye baadaye. Ni hayo tu. Watu wangu mkoje? I hope mko salama. Sasa sijui ni maoni yangu, sijui mimi ndio ninaona hivyo ama sijui mtaniambia pale kwa comments. Kuna mahali mi naona kidogo Officer Dennis anakuwa soft sana. Ndio kutumia, si kila kitu kutumia nguvu ndio ujue hiyo, naye najua si kila saa utumie nguvu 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 utajua mambo mengi, but sijui kama mimi ndio naona pengine anakuwa too soft ama kwa sababu pia hiyo too soft ndio ilituma pia Deva akabaki ndani, simlaumu, but ile kukuwa too soft, kufuatilia sheria sana sana, yani ile sana, unaona kama huu mvulana naona ni kama anasema oh, mvulana ni minor. Ndio, hata kama ni minor, but wale hawana huruma, hatujui kuwa Dev kula aliko wanamfanyia nini. Wale huwa they don't snooze at all. Yani hawanaga huruma kabisa kabisa. Sasa huyu mvulana anavyoongea ni kambe huyu anabai mambo yake yote sana, anaongea anamwamini amini sana, unaona. Tuliona juzi alikuwa akisema pia si lazima usanitize simu ya mtu, ni privacy yake, unaona, unless upate order from the court nini nini nini. But kama huyu ofisa hange volunteer kutoa simu yake, tusingejua ya kwamba na akafunguka roho kusema mawili matatu kuhusu ofisa, na vile tukaona vile walikuwa wanarushiana wanaandikiana message back and forth zile za utabeba mzigo wako mwenyewe, mimi sita nini nini, unaona. Sasa kama huyu mvulana pia vile vile wameangalia, wameona kwa simu yake yale. Na Elvis, congratulations, unafanya vizuri pale, umefanya vizuri sana. Hujasahau kazi ya kusanitize na vile huwa mnafanya, kwa sababu tusingejua haya yote, tusingejua haya yote kuwa wanapangia. Na hapa vile wanavyopanga, sijui nyinyi mnaona walikuwa washuti ofisa gani? Manake nikilinganisha urefu wa nani wa Fredi na huyu mwingine, ni huyu mwingine ndio wanataka kueliminate, ndio walikuwa wanasema ule mrefu akija shoot hawa wengine achana nao, manake hawawezi kudhuru Officer Fred na nani na huyu mwingine, kwa sababu wanajua watajulikana, but huyu mwenzio wanataka huyu mwenzao, manake huyu mwenzao ndio amebeba siri nyingi, unaona. Huyu ndio walikuwa wanataka ku get rid of huyu mrefu, manake mimi naona yeye ndio mrefu na yeye ndio ana siri na yeye ndio amekubali kucooperate kuwasaidia hadi justice ya hawa watu wengine hadi Dev apatikane, si unaona?
Manake yeye yajua siri nyingi za huyu OCS kulala na bibi ya Obanda, yajua siri zake vile huwa wanaleta wanawake ofisini, yajua siri nyingi, yajua siri ambazo pia ofisa wengine walikuwa wanaogopa, yani wanalazimishwa kufanya mambo ama watawawa. Yajua hizo siri zote, ndio maana wametaka kummaliza yeye. Pia mimi ninaona ni kama mama wa kijiji pia yajua mawili matatu pale. Naona ni kama mama wa kijiji yajua mawili matatu, maanake amekuja na story ya kwamba ameona mvulana sijui kiburuto sijui nini nini. Sasa hapa huyu mvulana huyu amepewa gani, akaambiwa afanye mambo. David yeye alipewa kwenda kusecure kuna nini, kujiprotect ili apate ofisa mwenzao na aokoe babake, of which ni kitu ambayo inaeleweka. Na sasa huyu anapatia huyu mvulana, yani narcissist niliwaambia ni wale watu ambao wako double standard, wanataka kufanya nini? Wanakuwa double standard, wanataka hao wafanye yani kile kitu ambao hawataki wao ufanye, wao wanakifanya vizuri sana, tena wanapenda, yani wanafanya kama hakuna kesho. Unaona? Hapa wao hawataki Deva awe na gani, na yake ilikuwa registered, na wao wanapatia huyu mvulana minor, mtoto mwenye amefikisha 17 years jana. Unaona? Sasa unaona hayo, alafu tena hizo gani nazo ziko pale zinawekwa, unaona? Na yani niliwaambia Mungu alitaka haya yote yajulikane. Tuliona evidence zenye Deva alikuwa nazo, walikuwa wanazichukulia poa, ikawa Deva achukuliwe, ndio mambo kama haya yaanze kufichuka kufichuka, ili OCS mambo yake yafike mwisho. Sijui nyinyi mmeona, mtatua comment zenu pale tuone vile nyinyi mmeona nini, ama mnafikiriaje, ama mnaonaje, si ndio watu wangu? Si ni hayo tu jamani.